How to survive during teaching practice. Andika hapo. Number one, fanya kitu ilikupeleka huko. Tuko sawa? Hii mambo ya kujifanya oh, wewe ndio HOS, HOD, wewe ndio unajua kuonesha watu you know how to calculate things, wacha. Wewe fanya kitu ilikupeleka huko. Kitu ilikupeleka huko number one, kutafuta marks. Ni marks peke yake, in fact hata hakuna kitu ingine. Wewe ulienda huko ufanya marks ya teaching practice na marks ya projects. Wewe enda fanya kitu ilikupeleka hapo, wacha kufuatilia mambo ya watu. Number two, siku umeripoti shule, obvious mtaenda parade, mwambie sasa now introduce yourself to the students. Wacha kizungu mingi ati oh, I am oh, Mr. Amsa Maplot, I'll be taking you through mathematics and physics. If you do not cooperate, I will squander you and cut up. Kizungu mingi wacha. Wewe enda waambie tu I'm James, I'll be taking you through mathematics and physics. Yeah, we will interact more in class. Just simple. Kizungu mingi wacha kushtua watoto, watakuchukia. Point number three. Ukawahi enda klasi ya kwanza usifunze. Ukishafunza klasi ya kwanza bas, watoto wanakuchukia. Klasi ya kwanza ni unaenda unajiintroduce yourself afresh, unawaambia yes, for those wenye hawakusikia naitwa nani, naitwa James and so and so. I will be taking you this and this. Now because you know me, I also want to know you. Anza kuwauliza jina mmoja mmoja mmoja. By the time unamaliza huko mwisho 20 minutes zimeisha. Na lesson obvious iko na 40 minutes. Ukitoka ofisi uli waste 5 minutes. Zimebaki 15. Hizo 15 nao anza kujoka nao around, unaanza kuambia na wewe ulisema unaitwa nani? Anakuambia, unamuuliza ukimaliza shule unataka kukua nini hivyo. Lesson ya kwanza inaisha hivyo. The moment umeanza kiherehere ati kufunza, wewe ushamaliza au hata umeharibu, au hakuna masiku atakunini au umeharibu. Alafu kama wanaume, point number 3, kama umeenda girls school, those are not your friends. Hao wasichana sio rafiki zako. Wewe enda class, ikiwezekana potea. Tuko sawa? Hata usitake kuwajua wanaitwa nani. Wewe jua majina ya watu watano, don't interact with those creatures. Those creatures will keep you and put you in major problems that you will not be able to remove yourself. You will be deported. Umeisikia mtu anaenda USA anakuwa deported to Kenya. Now you will be deported from that school back to the university that you came from. Tuko sawa? Mambo ya kujifanya oh, ati wewe ndio unajua kufanya sijui consultation, wacha. Achana na hao watoto. Tuko sawa? As a male teacher, don't interact with those ladies. Watakuweka kwa shida. Na usiwaoneshe ati uko friendly. In fact, as a male teacher wakalie kuwa mbaya. Juu the moment umekuwa friendly hapo hata ndio principal anaanza kukuchunga chunga. Anakufuata fuata ajue the moves that you are making with the students. Tuko sawa? And make sure the first week umeingia shule, the first week unatumia kuandika schemes of work za term mzima of your two subjects. Ukishamaliza kuandika your schemes of work zote umalize, sasa andika lesson plans zenye ziko, yani ziko two lessons ahead. Tuko sawa? Masaa uko free, don't interact with those teachers wanalipwa huko. Don't interact with, hata usiingilie story yao. Hata usikie wamesema sijui Mr. nani anakuanga nini, usiwahi contribute. Tuko sawa? The moment umecontribute umejikaanga kwa mafuta yako mwenyewe. Tuko sawa? Don't contribute to such stories in the staff room. Wewe ingia staff room, if you have your free time, andika schemes of work. That free time tumia kuandika lesson plans. That scheme time tumia hivyo. Ukimaliza kazi wewe enda kwako. Do not interact with those creatures. Tuko sawa? Watakuweka kwa shida. And last and but not least point. Kuna walimu wenye wameandikwa na TSC wanapenda kutumia walimu wa teaching practice vibaya. Atakuja kuambia, oh mister, enda unishikie huko mathematics form 4 West. Usikatae. Wewe enda umshikie, wewe funza part yako. Juu the moment utakataa, alafu your lecturer akuje for assessment, my friend, you won't like it. Atapewa mshene, ambiwe venye wewe ni kichwa ngumu, usikizangi maneno, utaki kusikiza wewe hata ucooperate. Ukitaka kuhepa mwalimu kama huyo, wakati anakupea lesson, Mwambie pia wewe uko na lesson class fulani, na hiyo masaa ikifika you disappear from the staff room. Tuko sawa? Yeah, after umefanyiwa assessment kila kitu, lecturer wameenda, na unaweza kuwa kichwa ngumu hapo sasa, nobody cares hapo, hata usiandike lesson plan. Tuko sawa? Yeah, in fact tutaendelea na part 2. Tuko sawa? Part 2, stay tuned, how to survive during attachment.